Na jambo la pili kutoka hilo somo la kwanza ni kutunza matakatifu. Kutunza matakatifu katika hema ya Bwana, yaani katika kanisa, katika hekalu, kuhakikisha kwamba vitabu vya masomo vinakuwa viko sawa, vimetayarishwa vizuri, vitabu vya kuongozea ibada ya misa takatifu, misale ya altare iko sawa, imeandaliwa vizuri kabisa. Usije ukakuta shemasi wakati wa ibada anahangaika na kufunua funua kitabu, yani hajui ni wapi sala ipo, anahangaika tu maana huku maana kule. Sasa manake hajajiandaa huyu. Katika kutoa huduma inabidi kujitayarisha, vitabu ujue kabisa somo linatoka wapi na iko sehemu gani, sio kuhangaika wakati wa ibada unawavuruga watu, unawavuruga watu. Ujitayarishe ufanye huduma hiyo kwa uhakika. Lakini la pili, katika kutunza matakatifu, katika altare, ufahamu kabisa kwamba ni nini kinachotakiwa wakati wa ibada ya misa takatifu, na uhakika kabisa mmejifunza hayo. Kama ni divai inatakiwa, Ekaristi, zile hostia zinahitajika, vitu hivyo vyote vijulikane na vitunzwe vizuri. Unaweza ukakuta siborio na kalisi labda tayari vimechanganywa, mtu ajui sasa divai amimine kwenye siborio au amimine kwenye kalisi. Yani kama wewe unahangaika, maana yake ni hatari. Alafu ile divai haikagui vizuri, unaweza ukakuta kuna nzi au buibui yupo kwenye divai anamimina tu. Sasa utakunywa wewe? Hakikisha kila kitu kiko sawa, divai iko sawa, haina contamination zozote. Unaweza ukakuta mende umemimina kwenye kalisi. Sasa huyu naye apate kufanyiwa nani? Uwe makini katika wakati wa kutayarisha hivyo vipaji. Unakuta shemasi amemimina divai, halafu hajui hata uwiano wa divai na maji. Kamimina maji kibao, divai kidogo. Hiyo misa inakuwa invalid. Misa haiwezi kuwa halali kama ukizidisha maji divai ikawa kidogo. Lakini pia uwe na uwiano mzuri, sio unajaza divai mpaka pomoni. Upime wako mapadri wangapi au ni nani wanakomunika both species, alafu uwe na makadirio mazuri. Kwa hiyo basi kutunza hayo matakatifu. Lakini pia wakati watu wanakomunika, shemasi lazima awe makini sana. Unajua kuna watu wengine hawafahamu, nafikiri kwamba anaweza kukomunika tu hata Muislamu au Mwanglikana, Mlutheri. Wapo watu wa madhehebu mbalimbali wanaohudhuria ibada, lakini kama isipotangazwa ni nani wanatakiwa kukomunika, shemasi pia awe makini kuona kwamba sasa na hawa watu wote wanaokomunika kwa sawa au vipi? Au ukiona una mashaka basi utangaze, kama hustahili usije kupokea. Alafu uwe makini pia anapopokea. Kuna wengine anapokea komunyo anaishika mkononi anaenda nayo. Nishawahi kuona kitu cha namna hiyo. Anaenda nayo. Sasa anaenda nayo, anaenda kuifanyia nini? Kwa hiyo uwe makini kwamba anapokomunika anakomunika kweli, sio anachukua anaweka mfukoni anakwenda nayo. Anaenda kufanyia nini? Sasa shemasi, kama wewe huko makini, mpaka padre akwambie, we shemasi, hebu kamwangalie yule, mbona hajakomunika? Ni wajibu wako wewe uangalie matakatifu yanakwenda vizuri hapo altareni. Sawa. Hayo mawili tuliyoyapata kutoka kwenye somo la kwanza.